Tupige hatua tuzungumzie elimu. Elimu unajua ni mafunzo ambayo unapata, si ndio? Mafunzo haya unaweza kupata darasani au nje ya darasa. Kwanza ukurasa 44 tunaelezwa kuwa uongozi mbaya wa Lesulia unashusha vile viwango vya elimu, kwa sababu walimu wasiohitimu wanaajiriwa na pia wanakosa, wakati ambapo watu wanaajiriwa wanakosa utaalamu ufaao ili kuwajibika katika ajira zao. Kurasa 44 tusome
Baadhi yao hata wakashikilia kwamba elimu haikuwa na thamani kwao. Nchi haikuweza kupanua uchumi ili kuwaajiri wala kuanzisha miradi ya kuwawezesha kujiinua kiuchumi. Aghalabu, ajira chache zilizopatikana zilipewa watu wasiokuwa na ujuzi wala maarifa. Kazi zilitolewa kwa kujuana. Haidhuru hata kama mtu hakuhitimu ipasavyo. Kutokana na mapendeleo katika uajiri, wengi waliishia kufanya kazi ambazo hawajazisomea. Halikuwa jambo la kushangaza kumwona karani akiajiriwa kuwa daktari wa meno na muuguzi akifanya upasuaji hospitalini. Wagonjwa hospitalini wakawa wanafariki kiholela.
vizuri. Pia tunapata kuwa ni jukumu la wazazi kusaidia watoto wao kukamilisha kazi za shuleni. Kwa mfano tunaona Mrima akimwonyesha Sayore njia ya kufanya maswali waliopewa wapi? Shuleni. Pia tunaona umaskini unawazuia wazazi kutimiza mahitaji yote ya kielimu. Kwa sababu Magwasha hamnunulii Sayore vitabu vipya. Sare zake zimechanika na mikoba ya vitabu imefanya nini? Imezeeka. Fungua ukurasa huo. Fungua. Kwa sababu ya umaskini unamzuia Magwasha kumtimizia Sayore mahitaji yote. 38. 38, uko pale? Hayanza kusoma.
Nitamuuliza baadaye. Kesho ni siku nzuri sana. Haendi kazini, alijiliwaza. Alifika nyumbani na kuwakuta wanawe wakimsubiri pamoja na Bungulu. Alijua Bungulu alimwajiri yeye nyumbani wa kumsaidia kazi, kwa hivyo angemsubiri tu. Watoto walipomwona walimkimbilia kwa furaha. Mama, Jumatatu tumeambiwa twende na vitabu vipya vya muhula huu. Wenzangu wote wamenunuliwa isipokuwa mimi, Sayore alishtakia. Usijali, nitakununulia, mama mtu alimwambia. Lini utanunua na sasa ni usiku? Hakuna duka lililo wazi, Sayore alisema kwa wasiwasi. Nitanunua kesho ili uende navyo Jumatatu. Haya, nendeni mkanywe chai. Ninataka kuongea na mgeni wangu.
Haya, vizuri. Pia tunapata kuwa kuna utegemezi wa kielimu. Lombo anaenda Ujerumani kusomea nini? Udaktari. Naye Mashauri anaenda wapi? Urusi. Urusi kusomea usanifu majengo. Fungua ukurasa huo. Labda uangalie huko mwisho, kwa sababu pia kuna hoja ya elimu ambayo inasema kuwa walimu wanatumia kufundishia, wanatumia mbinu ambazo hazifai au Mbinu ambazo walimu wanatumia kufundishia zinafanya wanafunzi waogope na hata wasusie masomo, wakose kuhudhuria masomo. Kwa mfano, Mashauri anatoroka shule siku mbili baada ya mwalimu wa biolojia kumwambia ashike nyoka amfanyie upasuaji. Kurasa 131. Kwa hivyo mbinu ambazo walimu wanatumia kufundishia zinafanya wanafunzi waogope na hivyo wanasusia masomo. Haya, tusome.
Baada ya miaka hiyo yote, leo wamekutana. Lombo alikuwa tayari ameajiriwa na hospitali moja kuu Ujerumani kama daktari. Lakini alipojua kwamba babake alikuwa akigombea kiti cha mtemi, aliamua kurudi nyumbani. Alitaka kumsaidia mzazi wake katika kampeni na kumhimiza. Hakutaka kusalia ughaibuni kama ndugu zake wale wengine. Akafurahi kumwona babake akiwa mzima wa afya. Nahisi tuna mengi ya kuongea tangu tumalize masomo Beacon Academy, Lombo alisema. Mengi mno, sijui nianze wapi kaka, Mashauri alijibu. Labda tuanze pale lab ulipoogopa kumshika nzige ili tumfanyie upasuaji, alitamka Lombo huku wote wakicheka. I say, unakumbuka vile mwalimu wa biology alivyoniambia nimkamate nyoka akiwa hai? Siku ile nilipotoroka shule. Do you remember? Mashauri aliuliza. Come on. Nani katika darasa letu ambaye hakujua ulikuwa mwoga sana? Yule nyoka alikuwa amekufa kitambo. Wewe uliambiwa tu umsaidie mwalimu kumshika. Ukachomoka kutoka darasani mbio. Hata hukuja shuleni kwa siku mbili. Lombo alisema huku wote wakicheka sana.
Endelea.
Na unamkumbuka yule kijana kutoka sijui wapi, yule ambaye mwalimu alisema aliugua ugonjwa wa, alianza Mashauri. Pediculosis corporis, aliongeza Lombo. Hasa ugonjwa wa chawa. Aliketi karibu na dawati langu. Alikuwa akijikuna kila wakati, si nywele, si mabega, si. Basi najua unachotaka kusema. Alikuwa na chawa wengi mwilini kutokana na uchafu. Sijui alitoka wapi yule, Lombo alishangaa.
Kwa hivyo nilikuwa nataka usome hapo kwa sababu Mashauri ya wanakumbuka mwanafunzi ambaye alisomeshwa na wahisani. Si kuna yule ambaye alisomeshwa na wahisani. Kwa hivyo ina maana kuwa katika elimu kuna ufadhili kwa wale wasiojiweza. Kwa sababu mwanafunzi huyo ambaye alisomeshwa kwa hisani alikuwa hodari masomoni. Pia wa Mashauri na Lombo wanajadiliana namna utafiti wa kisayansi, yani wanazungumzia biotechnology unavyopelekea kuzalishwa kwa vyakula vyenye magonjwa hatari. Haya ni mambo ya elimu. Pia Magwasha anapewa elimu mapokeo ambayo inamonya dhidi ya kutokosoa panapoharibika. Yaani hapaswi kumsaidia. Elimu hii inamsaidia kukosoa kutowajibika kwa mrima. Elimu mapokeo ni ile elimu ambayo unapokezwa na mtu mwingine, unaambiwa tu kwa mdomo, si ni sawa? Pia tunaona kuwa elimu haibagui nini? Jinsia. Kwa sababu Lonare anaelimisha bintie na nini? Na wavulana wote.